Lakini takriban nyumba 106 zimepata athari ambazo nyumba 74 zimezuliwa sehemu za paa zinahitaji marekebisho, lakini nyumba 32 zimeharibika kabisa. Mpaka sasa tumeripotiwa kupata kifo cha mtu mmoja.
Mtu mmoja amefariki dunia kufuatia mvua iliyonyesha ikiambatana na upepo mkali katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Hofu kwa wananchi imetanda katika manispaa hiyo ambapo zaidi ya nyumba 106 zimeathiriwa na upepo huo zikiwemo nyumba za ibada. Mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima pamoja na diwani wa kata ya Rwamishenye wamezungumzia undani wa tukio hilo.
Usiku wa kuamkia tarehe 18 mwezi wa 10 katika mji wetu wa manispaa ya Bukoba tumepata mvua. Tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu, lakini mvua iliyokuja sasa imekuja mvua ya madhara. Imekuja mvua na ilianza usiku, haikuwa kubwa sana, lakini kuanzia saa 11 ikawa ni mvua kubwa na yenye upepo mkali. Imeleta madhara makubwa katika eneo letu la manispaa ya Bukoba, na madhara hayo yamepelekea nyumba kadhaa kuezuliwa na zingine kuanguka kabisa, lakini taasisi za serikali pia. Lakini mpaka sasa tumeripotiwa kupata kifo cha mtu mmoja ambacho polisi wanaendelea kuchunguza, kwa sababu tumeenda kuona ule mwili ni mwili ambao unaonekana umesombwa na maji. Sasa ulitoka wapi na ilikuwaje? Sasa tutapata taarifa kupitia jeshi letu la polisi. Lakini takriban nyumba 106 zimepata athari ambazo nyumba 74 zimezuliwa sehemu za paa zinahitaji marekebisho, lakini nyumba 32 zimeharibika kabisa na wanahitaji msaada wa haraka ili waweze kupata hifadhi. Kama serikali tumeendelea kuchukua hatua za haraka kutafuta makazi ya hawa ambao hawana makazi kabisa kwa sasa. Yako maeneo tumeandaa kwa ajili ya kuwahifadhi, lakini nishukuru tumepata ushirikiano wa karibu sana wa ndugu mbalimbali na marafiki katika sehemu yetu ya manispaa ya Bukoba. Wamewachukua baadhi ya watu wengi kwenda kuwahifadhi. Wale wachache waliokosa mahali pa kuhifadhiwa na ndugu na marafiki, tumeendelea kuwahifadhi katika sehemu ambazo tumeziandaa, tukiendelea kufanya utaratibu wa makazi yao kuendelea kukamilika. Lakini kwa taasisi pia za serikali tunazo shule ya sekondari ya Samia Suluhu ambayo yenyewe katika chuo cha wasichana na maabara ya fizikia zimezuliwa. Lakini shule ya sekondari Kashai jengo la utawala nalo limezuliwa. Kituo cha afya Kashai jengo la maabara limezuliwa, lakini na ofisi ya mtaa wa Rome limezuliwa pia. Sehemu hizo ni za serikali ambazo zimepata madhara hayo. Mkurugenzi ameendelea kufanya tathmini ya maeneo hayo ili miundombinu ya maeneo hayo yaendelee kurudishiwa kwa haraka. Lakini athari kubwa tuliyopata kutokana na upepo huo pia, miti mingi imeanguka. Tuna miti mingi ambayo tumeipanda katika maeneo yetu, kuna miti mikubwa pia, miti imeanguka na ikadondokea nyumba. Nyumba zingine zimeathiriwa sio kwa na upepo pia, lakini na kuangukiwa na hiyo miti, na imeendelea kupata madhara makubwa. Lakini pia katika maeneo hayo ambayo watu wameathirika, tumeendelea kufanya utaratibu pia wanapataje chakula katika maeneo yao, wapate chakula. Kwa hiyo tumeendelea kuwasiliana na mashirika mbalimbali na wadau mbalimbali tuone namna gani wanatusaidia. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wangu wa wilaya ya Bukoba mjini na vijijini pia, kwa sababu athari pia zinaweza kutokea na vijijini. Niendelee kutoa tahadhari kwamba mvua inayokuja sasa inakuwa ni kubwa, inakuwa ni mvua ya upepo. Tuendelee kuangalia watoto wanaokwenda mashuleni, watoto wanaokuwepo nyumbani na watu wazima pia. Tuendelee kuchukua tahadhari na hizo mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Ukiacha nyumba za watu binafsi nilizozitaja, taasisi za serikali pia, nyumba za ibada pia zimeathirika. Yako makanisa yameanguka, iko misikiti pia imepata madhara katika maeneo yetu, nayo ni shida ambayo tumeendelea kuipata katika eneo letu.
Mimi kwa majina naitwa Swedi Juma Kagasheki, diwani wa kata ya Rwamishenye, ambapo pametokea majanga makubwa sana ya kimbunga cha upepo na kudhuru nyumba za watu. Ilikuwa ni saa 12 asubuhi. Kiukweli huwa mimi kama kawaida yangu huwa naamkaga asubuhi na mapema na kwenda kufanya mazoezi. Lakini hali ya leo nadhani Mwenyezi Mungu ameweza kuninusuru, akasema hali ya leo huko ilivyo usitoke ndani. Nimetoka nikachungulia nje, lakini nikaona hali ya mazingira haikuwa rafiki. Nimerudi ndani zangu. Ile baada ya kukaa yaani dakika 10 ilikuwa nimeweza kupigiwa simu na watu watatu. Uko wapi diwani, tunakufa. Nikauliza kulikoni, nikawa kwa hali niliyoiona nje nikajua kwamba hii tayari haya ni majanga. Mpaka sasa hivi Niko na watendaji wangu wa mitaa pamoja na mtendaji wangu wa kata ndugu Mzinga, tuko tunafanya tathmini ya kujua ni nyumba ngapi zimeathirika na janga hili la kimbunga, pamoja na wenyeviti wangu wa mitaa. Mtaa National Housing tumekwenda kukagua kule na watendaji wangu katika kuorodhesha manyumba, lakini kuna mtu mmoja ndiye amefariki, lakini kufariki kwake inasemekana kwamba huwa anafanaga kazi ya kuuza kahawa. Ameamka asubuhi, sasa ule upepo wa asubuhi alivyouona akenda kujikinga sehemu ili kusudi aone ni jinsi gani ya kupata kinga. Sasa baada ya hapo mvua ikawa inanyesha, upepo ukazidi. Sasa ila anatoka kwenda barabarani, ule upepo ukawa mkubwa sana, waya ya umeme wa TANESCO ukachomoka, umetoka juu. Unasemekana kwamba ile umeme umepigwa shoti ya umeme na amekufa pale pale. Kwa hiyo ndugu Nicholas ni mkazi wa National Housing, amekufa katika mazingira ya kimbunga cha upepo mkali. Lakini mpaka sasa hivi uhakika nilionao, bado tunaendelea maeneo mengine, zimeshapatikana nyumba 40 ambazo zimeathirika na kimbunga hiki. Kiukweli tumepata janga kubwa sana, wananchi wamesikitika sana, wananchi wameumia. Kwa kweli tunaiomba serikali kama ilivyokuwa imeshatangaza kwamba watu muwe na tahadhari kubwa sana kulingana na hali hii ilivyo. Ni ukweli watu walilipokea hilo, lakini hawakujua ni lini litatokea. Sasa kwa kuwa limetokea kupitia katika vyombo vya habari hivi, naomba ndugu zangu, na mimi ni miongoni mwa serikali, na waombeni sana tuwe makini katika hali iliyojitokeza, tuzidi kumuomba Mungu. Limetokea leo, lisitokee tena. Tuliombee hili swala hili ni gumu sana. Na hiyo hiyo muda huo huo wa saa 12 nimekwenda katika taasisi ya kanisa Roman Catholic. Kwa kweli ukifika pale ni majanga makubwa sana. Kulikuwa kuna waumini mle ndani walikuwa wameanza ibada yao, ile kuanza ibada ikatokea hali ya namna hiyo. Kwa kweli ukifika pale ni majanga makubwa ya chana, yaani kanisa yote imeteketea, imekwisha. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.